Anas alikuwa akiishi maisha yake yote, siku mbili hizi ndo anazikumbuka mwenye sana, anasema Anas bin Malik maisha yake anakaa siku mbili anazikumbuka. Siku gani unajua anazikumbuka? Yaumu liqaihi, siku alikutana na Mtume, maahu awwala marra, mara ya kwanza anakutana bwana Mtume, mama yake anampeleka Anas, mama yake Anas anamchukua na Anas anaenda kwa Mtume. Ile siku alimpeleka akaambia, huyu mtoto nakukabidhi na kukupa wewe umlee. Anasema siku ile mimi naikumbuka ile toka Mtume nakabidhiwa, mimi namkumbuka bwana Mtume, kwa nikikaa nakumbuka siku ile. Alafu wa yauma mufarakatihi lahu akhira marra, na siku Mtume anatoka duniani. Anasema siku mbili hizi, anasema Anas sisahau, sababu ile nikampokea Anas ya rasmi, njoo na kulea mimi. Anasema siku sisahau, na siku ninasikia Mtume leo anaondoka duniani, anasema siku mbili hizi mimi sisahau, kwake ni kumbukumbu hizi. Moja ananichukua ananilea, moja sasa anaondoka duniani. Utasahau vipi siku hizo? Anasema mimi sisahau siku mbili hizi. Wa idha dhakara al-yawma, anasema Anas anapokumbuka siku al-awwal ile ya kwanza, saida fi bihi wantasha, anachangamka, anafurahi, anaona kama kitu kizuri, anasikia harufu nzuri. Wa idha khatara lahu al-yawm thani, akikumbuka ile siku ya pili Mtume alokufa, intahaba wabaka, wa mara nyingi anahudhunika afu analia. Yakikumbuka Anas Mtume kafa tu, akikumbuka huwa analia. Na sio analia yeye tu, wa abka man haulahu, alafu anawaliza wale kwa pembezoni mwake. Akianza kulia yeye na maswahaba wengine wanalia, kwa sababu naye kishatuonesha, sababu ukimkumbuka bwana Mtume utalia tu vile alivyokaa nao na vile walivyokuwa wakimpenda. Wa kathiru ma kana yaqulu, mara nyingi alikuwa akisema Anas, laqad raaitu nabiyya, mwenyewe alikuwa akisema mimi nimemuona bwana Mtume yauma dakhala alaiha, siku aliyoingia hapa Madina nilimuona, wa raaituhu, nikamuona, yauma qubidha minna, na siku aliyokuwa anaondoshwa mimi nimemuona. Siku Mtume anaingia Madina mimi nimemuona, siku ile nimempokea, si alienda na yeye. Mtume anaingia Madina anasema nilimpokea mimi nikamuona. Alafu na siku ambayo sasa anahamishwa jeneza lake kabla aenda kuzikwa, na siku nilimuona. Sasa siku mbili zinanisikitisha sana mimi, sababu alileta picha ile Mtume alioingia kaenda kampokea, anaingia Madina, alafu kaleta picha Mtume anashakufa sasa, anasema na alikuwepo siku ile. Kwa hivyo anakuwa anasema msiba huu unakuwa mkubwa kwake akikumbuka.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.